Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali? Naeka. Jina na chombo unachotoka.
Naitwa Hakim Baraka kutoka Mwananchi Communications. Coach, unaijua vipi Yanga au mnaijua vipi Yanga juu ya kiwango chao kwa sasa, na ni wapi ambapo mmepanga kukabiliana nao kwa kujua ubora wao?
C'est une bonne question et déjà, on respecte l'équipe des Yanga, comme je disais tout à l'heure. Et c'est une grande équipe. Nous, on s'est préparé de notre côté. On est là pour les affronter. Et Inch'Allah, j'espère que la victoire sera avec nous. Ah.
Anasema kwanza anaangaliaga mpira huwa anaona, afu Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo aliona mechi zote, kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu mpaka kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa.
Swali lingine?
Naitwa Sostenes Ndunguru kutoka GNT. Kocha, yawezekana ni mara ya kwanza mnakuja Tanzania. Vipi mazingira na hali ya hewa ambayo mmeikuta hapa Tanzania yanawaruhusu kuonesha kuwapa ushindani halisi Yanga kwenye mechi ya kesho?
Le climat, déjà, on est là pour. On est venu ici il y a presque 3 jours et on s'est vrai que c'est un peu humide et dur, c'est sec, mais on s'est adapté. Ça va, ça peut s'arranger.
Anasema kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama tatu nne tupo hapa, yaani tunajitahidi, tumeshazoea.
Yes.
Yes, naitwa Jadu kutoka Mpenja TV. Swali kwa coach. Umezungumzia kwamba ni mwakilishi wa kocha kwamba hayupo vizuri kiafya. Tutanabahishie kwa wachezaji wengine lakini pia benchi la ufundi, hali yao ipoje? Wote watakuwepo katika mchezo wa kesho?
Alhamdulillah, déjà, le coach, Inch'Allah, pour demain, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, il sera présent. Le coach, les joueurs, Alhamdulillah, déjà, ce matin, le commissaire est venu nous voir pour essayer de voir ce qu'on avait un problème. Si certains joueurs étaient un peu mal à l'aise ou bien autre chose, mais ça va, alhamdoulilah, les joueurs seront prêts pour demain, Inch'Allah. Même le coach, Inch'Allah.
Upande wa wachezaji hakuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini Tuna mapungufu kidogo, kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja. Yaani hao hao wawili tu ndio hawatocheza. Pambana na Yanga ni timu yetu, najua baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga, manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga, tunajua ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri juu ya kukabiliana nayo.
Maswali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Maria Cheto kutoka TBC. Amesema hapo, amenishtua kidogo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ni kama wanaishabikia Yanga. Sasa itakuwaje mnakwenda kucheza na Tanzania kesho, itakuwaje?
Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba vile vile. Nisikia kaka. Kwa hiyo uwanjani hapata kuwa ushabiki, kwa sababu sisi kuna venye viongozi wametuahidi tukiweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Acha ushabiki ni pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine? Swali lingine?
Mimi na swali kwa naitwa Noel. Yanga imefanya vizuri msimu uliopita na imefika hadi fainali, timu ambayo bado haijafika mafanikio hayo. Hiyo inawapa pressure kwa namna gani kuelekea mpambano wa kesho, kwa sababu tayari Yanga ameshakuwa giant kwa ukanda huu kwa mafanikio ambayo amepata msimu uliopita. Nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi linawaandaa vipi kuelekea katika situation kama hiyo? Sababu ukiingia kawaida tu automatically mchezo umeupoteza kwa historia, lakini kimchezo mpaka dakika 90 zipite, mnaandaliwa vipi kisaikolojia na mpaka sasa hivi mnaiona vipi Yanga kuelekea hiyo?
Naam. Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi, lakini mpira wao uchezeki mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu, tuone kama tunaweza tukashinda. Hiyo Mungu tayari anajua. Tusubiri kesho.
Jina mwisho. Aika.
Sudi, mnakutana na Yanga ambayo inaonekana kuwa na defense nzuri na eneo la katikati vizuri, eneo ambalo wewe pia unacheza. Nini hesabu zenu kukabiliana na viungo wa Yanga ambao the most ndio sehemu ambayo Yanga inatengeneza matokeo?
Ni kweli ukiangalia msimu huu Yanga ipo vizuri, katikati, nyuma ipo vizuri, tofauti na mwaka jana ilikuwa vizuri sana maeneo yote.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.